Je, upo katika hali ambayo unajiuliza kwa nini uko duniani? Yaani kwa maana umekata tamaa na huoni umuhimu wa kuendelea kuishi tena. Ama je, upo katika hali ambayo unamlaumu Mungu na uko katika mgogoro na Mungu, unahisi hajakutendea haki na kukumbuki hapa duniani ulipo. Lakini je, labda umepoteza motisha ya vile vitu ambavyo ulikuwa unavipenda kila siku, pengine ni kazini, nyumbani ama kwenye maisha yako ya kila siku. Kama unajisikia hivi, hii ni dalili kwamba ustawi wa afya yako ya akili uko hatarini na inakupasa kuchukua hatua kwa haraka. Usiendelee kujihukumu, kujilaumu ama kuanza kubishana na vile ambavyo unajisikia. Hisia hizi ni halisia, zinaweza zikawa ni chanzo ama ni dalili za changamoto ya afya ya akili. Unapoongea na mtaalam ataweza kukusaidia, ama pia unaweza kuzungumza na mtu wako wa karibu, mtu ambaye unamwamini. Kuendelea kuruhusu hisia hizi ziweze kukutawala, zinaweza kukupelekea wewe kujiua, lakini pia zinaweza kukupelekea kubadilika na kuwa na tabia za kinyama ambazo hata wewe hukutarajia. Kwa mfano, kuzuru wengine, inaweza ikajikuta uko katika hali hiyo. Asante.